302 Chant des Aigles. Le Nouveau Testament est achevé et le temps des gentils est à sa fin. Nous n'attendons plus rien dans cette vie que la gloire de l'enlèvement. Kwa ajili ya neno. Le Nouveau Testament est achevé et le temps des gentils est à sa fin. Ah, nous n'attendons plus rien dans cette vie que la promesse de l'enlèvement. Oh, notre foi défiera la pesanteur. Et nos corps, plus encore. Oh, sera vivifié. Oh, nous monterons, nous monterons dans le firmament. Nous rencontrerons notre Seigneur. Oh, notre foyer défiera la pesanteur. Et nos corps seront vivifiés. Ah, nous monterons, nous monterons dans le firmament. Et nous rencontrerons notre Seigneur. Yo, quand la terre des fêtes descendra, tous les élus seront manifestés. Cette église atteindra la perfection. Et la pyramide s'élèvera. Oh, notre foyer, notre foi défiera la pesanteur. Et nos corps seront vivifiés. Oh, nous monterons, nous monterons dans le firmament. Yo, nous rencontrerons notre Seigneur. À tous ceux qui ont suivi la voie de Paul, à d'Irénée, de Martin et Colomba, Io, de Luther, de Wesley et de Branham. Ces jours-là, c'est certain, nous rêvons à notre foyer. Pas de la pesanteur, et nos corps seront vivifiés. Oh, nous monterons, nous monterons dans le firmament. Et nous rencontrerons. Oh, notre foyer sera la pesanteur. Et nos corps seront vivifiés. Oh, nous monterons, nous monterons dans le firmament. Et nous rencontrerons notre Seigneur. Simame, soma neno la Mungu. Amen.
Tunasoma Kutoka 20 mstari wa 5. Kutoka 20 mstari wa 5 tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo.
Amen.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Amen.
Amen.
Tunaenda Torati nayo kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23:2 inasema hivi: mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi cha 10 asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana. Amen.
Amen.
Tunaomba. Tunakushukuru Mungu wetu Yesu Kristo, nje yako hakuna uzima. Wewe ndiye Mungu wa kweli. Wewe ndio kila kitu ambacho kinafaa katika maishani mwetu.
Amen.
Wanadamu wote wamepita, wanadamu wote ni waongo, lakini wewe ndiye kweli na neno lako ndiye kweli. Baba, asubuhi ya leo tena tunapiga sifa na shukrani kwa kutupatia umwanya wa kipekee kwa ajili Yesu Baba ya kuweza kusikiliza mausia, mashauri ya uzima kutoka kwako. Tumesoma neno kama wanafunzi ambao wameenda shuleni Baba, lakini uhai wa kuvivifie maandiko hayo unatoka kwako, na ndio ambao tunahitaji asubuhi ya leo. Roho wako na neno lako vichangamane na vikalete uzima ndani yetu Bwana. Tunakabidhi yote mikononi mwako. Bariki usomi wa neno pia na muda ambao utakuwa nao hapo kwa ajili ya kulitangaza hili neno. Baba, uwe pamoja na sisi. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen.
Amen.
Nawasalimieni asubuhi ya leo na kuwakaribisheni katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunashukuru Mungu ametupa hii nafasi tena kwa ajili ya ibada, tukaweze kula mkate wa uzima, neno la wakati. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Ikiwa ni mapenzi ya Mungu tutaimaliza hii somo siku ya leo kama Mungu ataruhusu, maana tunategemea kwake. Kila ambacho anaweza akatuwezesha asubuhi ya leo ndicho ambacho tutakwenda kushikilia ama kukifuata, kwa sababu imempendeza iwe hivyo. Nafikiri tumeshasikia maneno mengi nabii ambayo ametushauria, ametuonya, ametukokota masikio, amenena kwa wingi, kwa mapana na kwa marefu na kwa kilindi sana, kwa ajili ya kuweza kutukokota masikio tukaweze kufuata na kusikia kile ambacho amenena na kitu gani ambacho tunapaswa kukishikilia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo lengo ya kila somo ambayo Mungu ametupatia sio tu kwa ajili ya kujua, ya kuelewa kwamba ni 1 2 3, lakini lengo kubwa ni kwamba neno hili likafanyike maisha kwetu. Yaani tunatembea hapa tuwe hili neno, kwa kuwa ndio lengo kubwa ya ujumbe huu. Nabii alisema kwamba kamwe siwaletee watu ujumbe huu ili wafanye nini? Wajiunge, ili wanifuate mimi, au tuanze kufanya makundi makundi wa mashirika ya ujumbe. Hapa kuna kakundi ka messager, ka kanisa ka messager, hapa nako pana kakundi kengine. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kama hapa Syracuse, hapa kakundi, hapa kakundi, wote wana ujumbe. Branham anakataa vile. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na ndio maana unakuta wapagani wanakuwa na ugumu wa kuamini ujumbe hapa Syracuse, kwa sababu kila mtu anaweka kakundi kake, anaweka kakundi hapa, kakundi hapa kwenye tuko kakundi, sehemu nyingine kakundi, sehemu nyingine kakundi. Sasa yule mpagani ataenda wapi? Tayari tunawachanganya, sio kweli?
Amen.
Branham anasema kamwe sikufanya nini, sikuleta ujumbe kwa sababu ya jambo ya hilo, kwa sababu ya kitu kama hicho. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ina maana kuna jambo fulani ambalo aliendi sawa. Hakuwezi kuwa kweli tatu wala nne wala mbili. Kuna kweli hii.
Moja.
Branham amejigawa. Je, Branham ameleta kweli mbili? Na neno la nabii linasemaje? Tunasikia vizuri?
Amen.
Mpagani ataenda kwa frere nani sasa ili asikie neno la uzima? Wanani ambao wanahubiri kweli? Huku mwenye atasema kama ahubiri kweli? Na Yesu anasoma nabii. Sasa kama wewe unasoma nabii na unawaambia watu ukweli, kwa nini kuko makundi Syracuse? Watu wanachanganyikiwa. Unasikia vizuri? Branham hakuja kuleta vitu kama hivyo. Hatuko hapa kuunda makundi makundi. Pepo. Unasikia vizuri?
Amen.
Sikia anavyosema. Tunaanzia hapo hivyo. Mungu anaanza vingine vyake, mimi sijui. Tunasoma hapa kwenye nyakati saba za kanisa kwenye kipengele cha mwisho, muhtasari wa nyakati. Dogo sijui kama atajua expose, utaweza kusoma munani mtablet au akuletee kitabu au hautaweza kusoma, utasikiliza.
Ningetafuta hiyo kwa nyonya.
Nabii anasema hivi kwenye nyakati, kwenye wakati wa Laodikia, lakini ni muhtasari. Ule kitabu anaandika muhtasari wa nyakati. Sawa?
Amen.
Sikia nabii anavyosema. Ninaamini kwa kweli kabisa, kama ile ambayo nilikuwa nimesema. Ya Mungu kweli ana rehema kabisa. Ninaamini kwa kweli kabisa ya kwamba Roho wa Mungu amekuwa akinena nasi. Je, hii fundisho Mungu hakunena nasi?
Amen.
Hatukujua mambo mengi?
Amen.
Kuanzia gisi tulianza asili ya mwanadamu. Je, hakuna mambo mengi ambayo Mungu ametuosha, ameondoa ujinga na kutokuelewa kwetu ambayo tulikuwa nako, na kutusaisha vile tulikuwa tunashikilia kama ndoo neno na kumbe sio neno.
Amen.
Kwenye viwango saba hatukujua mambo mengi.
Amen.
Tulikuwa tunajua kuzimu kwamba sio kwa shetani, lakini alituambia kuzimu ni kaburi. Alituambia kuzimu ni kwa shetani. Je, haikutusaidia?
Amen.
Yesu. Tunasikia vizuri? Branham. Ninaamini kwa kweli kabisa ya kwamba Roho wa Mungu amekuwa akinena nasi, si kutufundisha tu kweli za zile nyakati. Tunasikia vizuri? Je, hatukuongelea habari za nyakati hapa? Hata kama hatukuingia kwa ndani kila kizazi, lakini angalau tuligusagusa. Tukaanza kusema wakati wa Efeso, Smirna inamaanisha hivi, Mungu aliwapatia watu jina la wakati wao, selo tabia ambao walikuwa nayo. Hatukuisoma hapa?
Amen.
Ninaamini kwa kweli kabisa ya kwamba Roho wa Mungu amekuwa akinena nasi, si kutufundisha tu kweli za zile nyakati, lakini amekuwa akiishughulikia mioyo kwamba ipate kumgeukia yeye.
Nasikia lengo hayo yote mafundisho ni kwamba mioyo yetu imwelekee nani? Yeye Yesu Kristo. Unasikia vizuri?
Amen.
Branham alikuja kutupointer nani? Yesu Kristo. Pamoja?
Amen.
Nakosa ningeweka kwanza ile picha ya Yesu hapo. Branham alikuja kutupointer nani? Yesu Kristo. Ngoja nibebe. Je n'ai pas honte de marcher avec ma Bible. Amen. Je n'ai pas honte de ma religion. Yelele. Je n'ai pas honte et jamais je n'aurai. Merci Seigneur. Je n'ai pas honte de prêcher Jésus-Christ. Abafrère bakuimba. Haleluya. Yesu, vyote wenye Branham alihubiri na viwango saba na nini mihuri saba, vyote vilipointer nani? Yesu Kristo. Tunasikia vizuri? Mtu yeyote asikudanganya habari za Yesu Kristo. Hiyo tutaisindilia hadi siku ya kufa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mwenye anaabudu Branham ataenda kuzimu. Subiri, tutakuwa kujifunza uungu wa Yesu Kristo. Wao wanafikiri eti kwamba wao ndio wanajua message yote. Hapana. Ni sehemu sehemu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mwenye anataka avuruge huyu mtu huyu, na sie tutainuka, tunapambana naye kwa sababu tunajua ni roho wa shetani ambaye ameingia ndani yake. Tunasikia vizuri?
Amen.
Jésus personnifié. Ukisikia Yesu nabii anakuambia un Jésus personnifié, sio kwamba Branham ni Yesu. Tunasikia vizuri? Hata kama tukusoma Kifaransa, un Jésus personnifié ne signifie pas que c'est Branham. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hiyo inamaanisha kwamba kulingana na ahadi ya wakati fulani, Mungu anakopa mwili ili atumikishe huu mwili kwa ajili ya watu wake. Yule mtu anapopokea lile neno, sawa, kwa ajili ya kuambia watu wengine, sio kwamba lile neno linakuja kwa ajili ya yule mtu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hii neno ambayo tunasoma ujumbe wa wakati haikuja kwa ajili ya Abraham, ilikuja kwa sababu ya nani? Ya bibi harusi. Wakati Ibrahimu alipomtuma Eliezeri aende amtafutie Isaka binti, ule ujumbe ulikuwa wa Eliezeri. Wakati alipoenda kule kumwambia Rebeka namna gani atakavyofanya, je, yale maneno yalikuwa ya Eliezeri? Yalikuwa ya nani? Ya Ibrahimu. Nataka binti ambaye utakayekwenda kumuoa, kwanza utaenda oa wapi? Kwenye familia yetu, kwenye wandugu, kwenye kuko wa ndugu zangu kule. Ukifika kule ufanye hivi, ufanye hivi, beba hiki, beba hiki, beba hiki. Tunasikia vizuri? Ndo huyu Eliezeri hana maneno yake, alipewa ye iko porte parole. Porte parole sio kwamba neno ni yake, mbebaji wa neno sio kwamba ye ndo tere ama ndo mmiliki wa lile neno, ni mbebaji. Tunasikia vizuri? Pamoja?
Amen.
Ninaamini kwa kweli kabisa ya kwamba Roho wa Mungu amekuwa akinena nasi, si kutufundisha tu kweli za zile nyakati, lakini amekuwa akishughulikia mioyo kwamba ipate kumgeukia yeye. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mioyo imgeukie nani?
Yesu.
Yesu. Ujumbe wa nabii unakuja kwa ajili ya kuturejesha kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Watu wamesha kwenda mbali, wameweka uzehebu kwenye makanisa, wameacha neno la Mungu la kweli. Wamrudie nani?
Yesu.
Wamgeukie nani?
Yesu.
Yesu. Hiyo ndiyo sababu ya kuhubiri kote na kufundisha. Unasikia Branham? Merci Seigneur. Muhtasari wa nyakati, conclusion ya nyakati zote za kanisa kuanzia Efeso hadi Laodikia. Branham sasa anachukua conclusion ya vile vyote vyenye alisema. Lengo ni hii ni kwamba watu wamgeukie nani?
moja, Yesu.
Wamfuate nani?
Yesu.
Haleluya. Merci Seigneur. Je me sens religieux. Tuko pamoja?
Hii sikuipanga hapa. Ukiangalia kupapia hapa haiko hapa hii. Hii yenye nasoma hapa. Sikia Branham. Lakini amekuwa akiishughulikia mioyo kwamba ipate kumgeukia yeye. Hiyo ndiyo sababu ya kuhubiri kote na kufundisha. Kwa maana ni katika kuhubiri na kufundisha neno ambapo kondoo huisikia sauti ya Mungu na kumfuata yeye. Kupitia nini?
Sauti ya Mungu.
Sisemi. Kuhubiri na kufundisha neno la Mungu, ndo kondoo atasikia sauti ya nani?
Na Mungu. Ya Mungu.
Kanda bila mafundisho hautasikia sauti ya Mungu. Tunasikia vizuri? Sikia mafunuo huko. Jeruko naelewa.
Amen.
Unasikia Branham vizuri?
Amen.
Kusikiliza kanda. Kuisikiliza tu sauti ya Mungu kwa wakati huu wa mwisho. Hapana. Inabidi ihubiriwe, ifundishwe. Ile sauti ambayo uko nasikia inabidi
Fundishe.
Animia Branham.
Branham.
Twende polepole. Kwa mfano ukienda sikiliza kanda, unasikia Branham anakuambia usioe mpagani. Unasikia vizuri?
Amen.
Usioe nani?
Mpagani.
Mpagani. Si ndio nabii alisema? Lakini ukisoma tena mtoto wake nani? Billy Paul aenda wa nani? Mpagani.
Mpagani.
Lois alikuwa mpagani, alikuwa mfamilia ya wapagani ambao hawamjui Mungu na wampendagi Mungu. Ukienda visikia vyote hivyo, mtu akikuuliza utamuelewesha, utamwambia namna gani?
Mm.
Twende polepole. Natoa mfano mwingine. Alisema anataka Josefu awe nabii. Si ni kweli?
Amen.
Awe Awe nabii, prophet Joseph.
Nabii.
Pia akasema na Rebeka atakuwa nani? Nabii Wa kike, prophetess.
Wa kike.
Nabii alituachia wanabii wangapi? Unasikia? Kwa hiyo Branham hakusema tu Joseph ndo atakuwa nabii. Alisema na Rebeka naye atakuwa nabii wa kike.
Wa kike.
Tueleweshe hapa ni nini sasa? Kwa sababu Branham alishasema un prophète c'est un prédicateur. Si ndio hivyo? Nabii ni nani? Ni mhubiri. Rebeka naye atakuwa mhubiri, eh? Si alisema atakuwa Rebeka naye atakuwa nabii wa kike. Au ukivisikia kando utafani, utavielewa? Unavielewa?
Hapana.
Branham mwenyewe iko na saisha hapa. Kusikiliza tu haitoshi. Kwa kusikia, ili kondoo wa Mungu asikie sauti ya Mungu, ni hadi ahubiriwe na afundishwe. Branham huyu. Ni mimi ama Branham huyu?
Nabii.
Sikia. Hiyo ndiyo sababu baada ya kumgeukia Yesu, lengo kubwa ya ujumbe ni kumfuata Yesu, kila ambacho amesema kwa wakati wa leo. Baada ya kumgeukia sasa, utamsikia namna gani? Utamfuata namna gani huyo Yesu? Tunasikia vizuri? Nabii anasema hiyo ndiyo sababu ya kuhubiri kote, vyote venye Branham alihubiri. Ndio sababu ya kuhubiri hii yote miaka yenye Branham alifanya akihubiri neno la Mungu. Hiyo ndiyo sababu ya kuhubiri kote na kufundisha, kwa maana ni katika kuhubiri na kufundisha neno ambapo kondoo huisikia sauti ya Mungu na kumfuata nani? Yeye. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ni katika kuhubiri na kufundisha
Fundisha.
Ndio unasikia sauti ya nani? Ndio unasikia sauti ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hiyo ukienda chukua kanda tu na kusikiliza brrr bila kufundishwa, wewe hauko kondoo. Utapata confusion kusikiliza, confusion utaipata. Utakuwa na utata, utachanganyikiwa.
Mara anasema yeye ni mwana wa Adamu, mara anasema yeye si mwana wa Adamu. Utachanganyikiwa hadi upate mwalimu wa kukufundisha. Sawa?
Amen.
Branham. Kwa maana ni katika kuhubiri na kufundisha neno ambapo kondoo huisikia sauti ya Mungu na kumfuata yeye. Kamwe siwaletei watu ujumbe kusudi wanifuate. Unasikia Branham?
Amen.
Ama wajiunge na kanisa langu, ama waanzishe shirika fulani na madhehebu fulani. Sijafanya hivyo kamwe, wala sitafanya hivyo sasa. Sivutiwi na mambo hayo. Ujumbe au kutuita ili tuje tutengeneze makundi wa watu wa makanisa kanisa sa uyoga. Tuwasikia vizuri? Hapa kwetu kakundi, sehemu nyingine kakundi, sehemu nyingine kakundi. Tutachanganya wapagani. Sasa nyie mnasema mko na kweli, mnaambia kwamba mko na ubiri, ujumbe wenu ni wa kweli, mbona sasa hamuko pamoja? Tuwasikia vizuri? Ni pepo. Tuwasikia vizuri?
Amen.
Kuna jambo fulani alikwenda sawa. Haiwezekani muvile moja alafu tena haiko eti vile ni imwe imwe ya ajabu ajabu, muwe na makanisa ya kujaajaa hivi. Nyie watu ambao wanasema eti mnafuata Branham, c'est faux. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kamwe siwaletee ujumbe, siletee watu ujumbe kusudi wanifuate ama wajiunge na kanisa langu ama waanzishe shirika fulani na madhehebu fulani. Na yeye anasema sivutiwi na mambo hayo, bali ninavutiwa na mambo ya Mungu pamoja na watu, na kama naweza kutimiza jambo moja tu nitarizika. Jambo gani? Jambo hilo moja ni kuona uhusiano wa kweli wa kiroho baina ya Mungu na watu umeimarishwa, ambapo watu wanakuwa viumbe vipya katika Kristo, wamejazwa na Roho wake na wanaishi kulingana na neno lake.
Amen.
Ndo lengo ya nabii kuleta ujumbe. Akuleta tufanye makundi. Tunachanganya wapagani ambao wangeamini ujumbe wa wakati. Unasikia vizuri?
Amen.
Hapa kakundi, hapa kakundi. C'est faux. Alafu nasema sisi wote tuko Abraham, tuko Abraham, tunaamini ujumbe wa Abraham. Kwenda kuangalia hivi kila mtu iko na sura iko kushoto, mwingine iko kulia. Ni kosa tuna corriger hivi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hatuko hapa kuficha maneno ya nabii. Tutasoma yote ambayo yenye Branham alisema. Yote bila kuficha. Hata ituhukumu tunasema yote. Tunasikia vizuri?
Amen.
Lengo ni kwamba watu waimarike kiroho, wajazwe na Roho Mtakatifu na wawe na maisha kulingana na neno. Na wawe viumbe vipya katika Kristo. Ndio lengo ya ujumbe, sio kuweka makundi makundi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ah, utahubiria mpagani? Utamwambiaje kanisa gani? Ya wapi? Ah, sio kweli? Ningewaalika, ningewasihi na kuwaonya watu wote waisikie sauti yake wakati huu. Wasikia vizuri?
Amen.
Wasikie sauti ya Mungu ambayo ilirekodiwa kwa wakati wa leo, na kuyatoa maisha yenu kabisa kwake.
Amen.
Maisha yako utayatoa kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Branham? J'abandonne tout. Abraham
Hapana.
anawaonya watu, ningewasihi na kuwaonya watu wote waisikie sauti yake wakati huu na kuyatoa maisha yenu kabisa kwake. Yaani, Branham anamalizia, yaani kama vile ninavyoamini moyoni mwangu kwamba nimempa yeye yote niliyo nayo, na Mungu na awabariki kuja kwake kuifurahisha kama mioyo yenu hapa inaisha njiani hapa. Hapa ikufika mwisho.
Kuja kwa Bwana aisha kuya. Nasikia vizuri?
Amen.
Introduction. Mungu hataki umakundi kundi. Mweke chini kama naweka kelele. Unasikia vizuri?
Amen.
Lengo ya ujumbe sio kuweka makundi. Hatuko hapa kwa ajili ya kuweka makundi. Mie nisemaga siku laiti hapa tungekuta kuna kusanyiko ambalo iko complete kabisa, iko naamini ujumbe wote, tusingekuwa hapa. Unasikia vizuri?
Amen.
Hata kama tungekuta ni wafrere wazungu, tungeingia kwa sababu ndo neno. Usije kwenu huko na mentalite yenu ya pori kule unaileta hapa na mimi naanza weka vya kwangu hapa. Ni makosa. Unasikia vizuri?
Amen.
Tusifanye kama madhehebu wa Methodist, ulitoka kule uko revera na huku nako unataka uwe revera. Ni makosa. Ujumbe utufundishe hivi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Pamoja?
Amen.
Okay, jana tulienda kuona habari za nabii alivyokwenda kutuambia kwenye ujumbe wa Les Cinq Onctions, ambako tulienda kuona kwamba Branham katika ukoo wao mara nyingi ama kwa watu wengi walikuwa wanafariki wakishakuwa wazee, wakishakuwa watu wakongwe, miaka mamia kule. Wengi wao walikuwa wanafariki wakishakuwa wazee sana, hadi inafikia wanakuwa na magonjwa ya kutetemeka. Nabii alituambia hivyo mu Cinq Jonctions. Tukaona kwamba eti kuko magonjwa mengine ambayo yanatokana na damu ya ukoo. Unasikia vizuri?
Amen.
Tutaisoma leo sasa, tuipanue vizuri, tuone jinsi nabii anavyokwenda kusema. Tutachukua pointi mbili ikiwa kama muda utakuwepo, sababu hivi shakuwa saa 6 inakosa. Bon, tunaanza hapa. Ujumbe wa tarehe 31. Ujumbe wa tarehe 31 mwezi wa 7 63. Tarehe 31 mwezi wa 7 63. 31 seti. Ujumbe unaitwa kuna njia moja tu iliyotolewa na Mungu kwa kitu chochote. La voie pourvue pour Dieu pour toutes choses. Tarehe 31 mwezi wa 7 63 alihubiri Chicago. Aya 35 hadi 39. Aya 35 hadi 39. Tarehe 31 mwezi wa 7 63. Kaa vizuri grad. Pastor, kaa vizuri. Umeiona? Nabii anasema hivi, kupitia kufanya hivi nilikuwa nikisoma kwenye jarida la matibabu, naamini lilikuwa na alafu katika Reader's Digest kuhusu jinsi ambavyo imebadilisha mkondo wa maisha ya watu. Vyakula jinsi vimebadilisha maisha ya
watu.
Hivi vyakula ambavyo tunavitumia vya kisasa, Ndio vinasababisha miili yetu iwe deforme, iwe hybride kwa maneno mengine. Sawa?
Amen.
Sikia nabii kuhusu jinsi ambavyo imebadilisha mkondo wa maisha ya watu, hata inawapotosha wanaume na wanawake. Hata wanaume wanakuwa zaidi kama wanawake na wanawake kama wanaume. Unasikia vizuri?
Amen.
Kupitia vyakula. Sawa? Vyakula ambavyo watu wanavitumia vinadeforme watu. Unaona mwanaume ni kama mwanamke na mwanamke ni kama nani? Mwanaume.
Mwanaume.
Unasikia vizuri? Sio kweli?
Amen.
Wanaume wanakuwa dondoa dume na wanawake wanakuwa wa kiume. Dondoa dume yani ndo mwanaume ambaye anakuwa na tabia za kike. Ni mwanaume lakini anachukua tabia za kike. Upotovu. Mwanamke naye anakuwa dike dume. Unasikia vizuri?
Amen.
Wa mwanaume anaitwa dondoa dume na mwanamke anaitwa dike dume. Yaani unamuona utashindwa kujua kama ni mwanamke au ni mwanaume. Lakini kwa sababu neno la Mungu alishindwi, wewe subiri atakapoenda chooni ndio utajua kama ataenda choo ya wanaume ama ya wanawake. Unasikia? Tunawaonaga anajifanya saa vile iko dike dume, anajifanya saa vile kabisa iko dondoa dume, kuja kuangalia tena ule anaenda kuchoo ya wanaume. Ona ule mjinga. Ule anaenda kuchoo ya wanawake. Lakini ukimwona hivi utafikiri ni mwanaume, utafikiri ni mwanamke. Bako deforme, shetani anawadeforme. Unasikia vizuri?
Amen.
Madondo dume na madike dume. Na wanawake wanakuwa wa kiume. Nabii anasema ni vitu vilivyochanganywa. Unaona? Seli hiyo ambayo tunakula, seli hiyo ambayo tunakula kutoka kwa mnyama huyu ambaye ni chotara, kwa kweli si seli ifaayo kwetu sisi. Hivyo basi katika kufanya hivyo, unaona seli hiyo kutoka kwa mnyama huyo ama seli kutoka kwa ngano au kutoka kwa muhindi si seli ifaayo. Unasikia vizuri? Yaani vyakula vyote ambavyo tunatumia kwa sasa vinakuwa na mbegu na seli ambazo ziko chotara, ndio maana watu wako deforme. Tunasikia vizuri?
Amen.
Lengo letu haiko huku, nitaka tuanze hapo tu tupate kawazo kidogo. Ili kufanya hii ikue ionekane kuwa kubwa zaidi, haina budi kunyunyiziwa kila wakati. Si ni kweli? Kama Afrika walikuwa wanafanya kule maproje ya tomati, unakuta kitomate cha mkubwa hivi. Sio kwamba inakuwa kwa ajili ya asili yake, ni madawa. Inakuwa ule mmea unakuwa kwa sababu ya dawa. Inaikuza haraka tofauti na kawaida yake. Unasikia vizuri? Tofauti na vile Mungu alivyoiumbia system yake ya kukua. Lakini dawa zinakuja kuboost. Pamoja?
Amen.
Ndio unakuta hii miezi mingapi yeye anavuna mahindi inakomaa sasa hivi. Unaona vitu ambavyo watu wanakula?
Mm.
Sasa mmea halisi, mmea mzuri wenye afya, hauna haja ya kunyunyuziwa hata kidogo. Hakuna wadudu watakaosumbua kwa sababu unakifukuza wadudu wenyewe. Unasikia huko? Mmea ukiingia na kiroho hivyo ni kweli. Mkristo ambaye ni mmea halisi, pepo hata ije kumsumbua haitamwangusha. Shetani yeye mwenyewe anamkimbia. Tunasikia vizuri? Kwa sababu lengo ya wale wadudu inaendaga tu kuua ama kuharibu ule mmea ukaoze. Na ndio lengo ya shetani. Akishakupata anakudeforme, anakuua kiroho. Unakuwa frere huko mkanisa pale bodobodo huko pale oi. Hauna nguvu tena. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa shetani naye analeta mambo yake, wadudu wake, analeta mdudu wa uzinzi, wa kunywa pombe na kadhalika, wa kujichafua.
Akikupata tu wewe wote unakufa. Si ndio inakuaga mimea? Ile mimea wadudu akija waking'ata tu ule mmea, hata upulizie dawa namna gani unakufa. Na ule mdudu unakuaga unalenga kitu kikubwa ambacho kinafanyaga ule mmea uwe na uhai. Ule mdudu analengaka pale. Tunasikia vizuri? Kinachofanya ule mmea ukue pale ndo kwenye mdudu anakuaga analenga. Na yeye anajua pale ndo kuko uzima wa nini? Wa ule mmea. Na shetani anajua kwamba uzima wa Mkristo uko wapi? Kwenye neno. Kwa hiyo anaenda chakanua nafsi yako. Anaivuruga ili kwamba nafsi yako iache neno. Unasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa sababu unakifukuza wadudu wenyewe ambacho huo unatoa, ambacho wafukuza wadudu wote kutoka kwake. Sasa hiyo ni njia ya Mungu. Sikia sasa. Kilicholeta ugonjwa ulimwenguni kilikuwa ni dhambi. Wakati mwanadamu alipoanguka kutoka kwa njia ya Mungu iliyotolewa, alijiweka wazi kwa kila pepo aliyekuwepo. Unasikia vizuri?
Amen.
Mimi nakwambia tangu leo tuache kulaumu shetani. Eti shetani ndio alinifanya hivi? Hapana, ulijiexpose mbele yake. Tangu zamani mshamba la Edeni, kilichofanya watu hadi leo wazeeke na wakufe ni kwa sababu wale ambao walianza kuumbwa kwa mara ya kwanza waliacha nafasi ya shetani. Walimwachia shetani mwanya na yeye akapata ule mwanya akawaangamiza. Tunasikia vizuri?
Amen.
Alijiweka wazi kwa kila pepo aliyekuwepo, kwa ugonjwa na kadhalika, kwa sababu inambidi kuweka dawa na kunyunyiziwa, na ni kila kizazi kuzalishwa katika kingine. Unasikia vizuri?
Amen.
Sasa huenda ukawa ni Mkristo na mke wako huenda akawa ni Mkristo. Tusikie hapa vizuri. Unasikia nabii?
Amen.
Huenda mme akawa Mkristo na mke pia ni Mkristo.
Mkristo.
Sikia nabii. Lakini jeni za mwili wako zingali ni urisi kutoka kwa baba yako na babu yako na kote chini. Tunasikia vizuri?
Amen.
Umeelewa nabii sasa? Ijalishi tuko Wakristo, lakini tuko forme, tumetoka kwenye jeni za baba na mama, kwenye ukoo. Unasikia nabii?
Amen.
Ila itokagi. Sawa? Hata uwe Mkristo ambaye uko na Roho Mtakatifu, kuhusu swala la ukoo haitatoka. Tulizaliwa, uko na mwanzo kwenye ulitoka, uko na ukoo hata kama wewe ni Mkristo. Lakini jeni za mwili wako zingali ni urisi kutoka kwa baba yako na babu yako na kote chini. Kama Danieli alivyosema, kila kizazi kitakuwa dhaifu zaidi na werevu zaidi. Na imefanya jamii nzima ya wanadamu kufa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Umeelewa nabii? Hii ya 39 sitaisoma. Tuko pamoja?
Amen.
Tunasoma ujumbe wa tarehe 17 mwezi wa 4 60. Tarehe 17 mwezi wa 4 ya Kiswahili, enendeni mkamwambie, mkawaambie. Tarehe 17 mwezi wa 4 60 ilihubiriwa Jeffersonville, Indiana. Hii ilikuwa kwenye maskani penyewe. Aya 285.
85 hadi 87, 285, nabii anasema hivi. Hapa ilikuwa kwenye mstari wa maombi, nabii anaanza kuombea watu pamoja hata na upambanuzi. Hapa tunaongelea magonjwa ambayo yanarithiwa. Tunasikia vizuri? Yaani ni magonjwa ambayo yalianza zamani, lakini hadi leo yanaendelea kizazi baada ya kizazi, lakini kwa uwezo wa Mungu yanatoka. Tunasikia vizuri? Hayakai milele, lakini yanatoka kwa sababu magonjwa yote ni pepo. Mtoto wako, nabii anauliza, huyu ni mtoto wako? Mguu wako umekuja tu peke yako? Kama ningalikuwa na nguvu ndani yangu, unaona? Lakini ninaamini ya kwamba Mungu atanisaidia kuwa na imani kwa ajili yake. Nitafanya kila kitu kilicho katika nguvu zangu. Unaniamini? Anauliza ule ndugu ambaye alikuwa mgonjwa pale. Unaniamini kama mtumishi wa Mungu? Kitu kama hicho. Unaniamini? Unaiamini hadithi hiyo kuhusu wale kuchakulo? Yaani wale bekirei wenye Mungu alimwambia aseme na watatokea. Je, unaamini yale ambayo nilikuwa nasimulia hapa, hadithi ya Mekirei ambayo Mungu aliniumbia kule pori? Unasikia vizuri?
Amen.
Unaamini? Unaamini kwamba inawezekana kwamba asubuhi ya leo ya kwamba Mungu angeweza kuuponya mwili wako na utembee tena? Huyo alikuwa mlemavu, eh? Utembee kama ulivyopaswa kufanya mara ya kwanza. Unasikia nabii anamuuliza, kuna jambo fulani lililotukia tu katika kuzaliwa kwako kule. Kuna kitu ambacho kimekatiza kidogo kitu fulani, nawe kamwe ukukua vizuri. Sikia nabii anaanza mdiscerne matatizo ya yale ya ule ulemavu ambao alikuwa nao pale wa maungo kushikana. Anasema hata siku ambayo ulizaliwa kuna jambo fulani ambalo lililotendeka. Nasikia vizuri?
Amen.
Kuna jambo fulani lililotukia tu katika kuzaliwa kwako kule. Yaani ulivyozaliwa ukiwa na yale matatizo, kuna jambo fulani ambalo lilifanyika. Ni jambo gani? Kuna kitu ambacho kimekatiza kidogo kitu fulani, nawe kamwe hukukua vizuri. Ni kama tu kiungo kikikuwa juu ya kiungo kingine. Unasikia vizuri?
Amen.
Yaani yule ndugu, kama alikuwa ndugu ama dada, alizaliwa maungo yakiwa yanashikamana hivi. Yaani hakuzaliwa katika hali ya kawaida. Unasikia vizuri?
Amen.
Maungo ya mwili wake yalikuwa yanashikana hivi. Unasikia vizuri? We. Sawa?
Amen.
Ni kama tu kiungo kikikuwa juu ya kiungo kingine, kinashikilia chini. Vema. Kama kiungo hicho kinaweza kutoka kwenye kiungo hicho, kitanyooka na kuwa sawa. Nasikia Branham yuko anamhakikishia.
Amen.
Unaona? Hiyo ni kweli? Nabii anasema ni laana. Unasikia vizuri?
Amen.
Ni nini?
Ni laana.
Yaani kuna watoto wengine wanazaliwa na ulemavu ikiwa ni
Laana.
Ni laana. Unasikia vizuri? Lakini kwa uwezo wa Mungu anaweza kuondoa hiyo laana na ukawa vizuri.
Amen.
Unasikia vizuri?
Amen.
Ni laana, nabii anarudilia, ni laana. Kama laana hiyo ingeweza kukuacha basi utapona. Unaona? Unasikia vizuri?
Amen.
Ina maana vile viungo ambavyo vilikuwa vinashikamana, ule ulemavu ambao alikuwa nao, sawa?
Amen.
Ulikuwa unatendeechwa na laana. Ulikuwa unafunikwa na ile laana.
Sasa Nabii anasema ili wewe sasa upate uponyaji wa kiungu inabidi ile laana itoke.
Itoke.
Ndio unakuwa na uponyaji wa kiungo na maungo hayo yatakuwa vizuri.
Vizuri.
Sawa?
Amen.
Nabii anasema kama laana hiyo ingeweza kukuacha basi utapona. Unaona? Sikia sasa nabii. Bwana, ninawazia vipi kama huyo angelikuwa ni mtoto wangu? Vipi kama huyo angalikuwa ni ndugu yangu? Kwa imani ninaondoa hiyo laana katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Bwana, ninaweka mikono yangu juu yake na kuombea uponyaji wake katika jina la Yesu Kristo. Amina. Sawa? Na uponyaji unatokea. Unasikia vizuri? Kwa hiyo laana yoyote ambayo unaipata kwa kuzaliwa, Mungu ana uwezo wa kuiondoa hata sasa hivi. Unasikia vizuri? Yes, Seigneur. Alizaliwa iko mlemavu, lakini juu yake kulikuwa laana. Branham akasema hautapata uponyaji wa kiungu kama hiyo laana haijatoka. Maswali na majibu ya tarehe 3 mwezi wa kwanza 54. Tarehe 3 mwezi wa kwanza sehemu ya kwanza ilihubiriwa asubuhi. 273 hadi 277. Kwa Kiswahili inaishia njiani. Kwa Kiswahili ni inaishia njiani, haikumalizia kanda. Lakini mkifaransa inamalizia kanda yote nzima. Ndio maana nitasoma Kifaransa. 273. Nabii anasema hivi, maswali na majibu. Vous voyez, avant qu'il y ait un seul péché, dot. Mnaona, kabla hapaja kuwepo na dhambi yoyote, la maladie est un attribut ou quelque chose qui vient à la suite du péché. Kwamba ugonjwa wenyewe ni sifa ya dhambi au ni tunda ya dhambi au jambo fulani ambalo linakuja baada ya dhambi kutendeka. Si vous n'avez pas, autrement dit, kama wewe hauna, au kwa maneno mengine ningesema c'est quelque chose qui découle du péché, kwamba ugonjwa ama attribut zote ambazo zinatokana na dhambi ni jambo fulani ambalo lina chimbuko la kutoka kule, linatiririka kutoka kwenye dhambi. Vous voyez, mnaona, avant qu'il y ait un seul péché, il n'y avait aucune maladie ni rien d'autre. Kabla hapaja kuwepo hata na dhambi moja, hapakuwepo hata na ugonjwa wowote au jambo lolote lile. Aucun tracas, hapakuwepo na mauzi yoyote, rien, pas de vieillesse, hapakuwepo hata na uzee, pas de dépression nerveuse, hapakuwepo hata na pressure au kuwa na msongamano wa mawazo, pas de chagrin, hapakuwepo na huzuni, pas de foyer brisé, rien, hapakuwepo hata na nyumba ambazo zilikuwa zimevunjika au ndoa ambayo imevunjika. Yaani ukiona ndoa ambayo inavunjika, ina maana kuna dhambi ambayo iliingia pale. Tunapoona munyumba kunakuwa ndoa na talaka, Yaani kuna dhambi ambayo imeingia pale ikavunja ule muungano, kwa sababu unapoona foyer iko brisé, unapoona nyumba ya wanandoa inavunjika, ina maana kuna dhambi ambayo iliingia pale. Pas de foyer brisé. Vous voyez? Tout était simplement parfait. Yote yalikuwa kamilifu tu. Bien, vraiment. Ce qui a causé cela, c'est le péché. Le péché. Ainsi, la maladie est venue à la suite du péché. Le foyer brisé, Branham anaweka entre parenthèses, les attributs. La vie immorale. Nasikia Branham kisha anataja kile ambacho kilisababisha dhambi itokee, sawa? Kusema kwamba magonjwa ilikuja kwa sababu ya dhambi. Adamu na Hawa walipoanguka, mlango ukafunguka wa kila pepo kuingia ndani ya jamii ya wanadamu. Unasikia vizuri? Shetani akapata mwaye na kuruhusu pepo zake zote ambazo alikuwa nazo kuzimu zikaanza ingia kwenye jamii ya watu. Unakuta nyumba zinaanza vunjika, wafrere wanakuwa sio waaminifu kwenye ndoa zao, wanavamiwa na mapepo. Unasikia vizuri? Frere anadanganya dada eti anaenda kazini, kumbe anaenda kuhoteli na mwanamke. Unasikia vizuri? Ni pepo. Frere huyu iko na pepo wa kuzimu. Unasikia vizuri? Branham anasema ukiona mtu anahubiri hapa na baadaye anaenda anguka na mke wa mtu, yule haiko hana pepo. Yeye mwenyewe ni pepo. Unasikia vizuri?
Amen.
Kuko tofauti ya mtu amevamiwa na pepo na mtu mwenyewe ni pepo. Unasikia vizuri? Branham anasema ukiona mtu anaenda frere, un frere ambaye anajiita eti kwamba ni mhubiri, ndugu ambaye anajiita eti kwamba ni mhubiri, anahubiri neno la Mungu, na wakati kule anatoka nje iko na mavi, iko na vie immorale, anakuwa na maisha ya uzinifu na anakuja kuhubiria watu hapa. Nabii anasema huyo iko demo, huyo ni pepo. Sio kwamba ana pepo. Yeye mwenyewe ensemble yake yote ndani na nje ni pepo. Unasikia vizuri? Branham anasema. Sasa nabii anasema kwamba hizi zote attributs za dhambi hizi zilitokana na mwanadamu kuacha njia. Baada alipokanyaga neno, mapepo ikaingia. Kwa hiyo nabii anasema hivi, la maladie est venue à la suite du péché. Le foyer brisé. Branham anaweka pluriel, nyumba ambazo zinavunjika. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kuvunja nyumba sio hadi tu mwachane. Tunasikia vizuri? Utasikia Branham hapo. Le foyer brisé, Branham anaweka entre parenthèses, yani ensemble hivyo vyote, les attributs. Hayo yote ni matunda ya dhambi. Virgule. La vie immorale. Maisha ya kutokuwa mwaminifu munyumba. Tunasikia vizuri?
Amen.
Nabii anasema et toutes ces choses sont venues à la suite du péché. Na mambo kama hayo yote yalikuja kwa sababu ya dhambi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ainsi, si vous détruisez le péché, vous devez détruire les attributs, n'est-ce pas? Sasa kama mnavunja au mnatoa dhambi, inabidi na zile sifa zote za dhambi zifanye nini? Ziteketezwe. Unasikia vizuri?
Amen.
Ile shine ikishakufa, tunda haitaonekana. Si ni kweli? Mtu kisha uchomoa wote, utaota pale. Na mti hapo kulingana na nabii ndo kama vile dhambi, ndo source ya kutoa dhambi. Sasa ule mti ambao unatoa matunda, ili wewe haupaswi kuua tu ule mti, unapaswa uwe mti na matunda yake yote. Tunasikia vizuri?
Amen.
Yaani kama umeacha uzinzi, kama wewe hauna dhambi, inatakiwa na uzinzi usionekane ndani yako, kwa sababu uzinzi ni tunda ya dhambi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio hapa nabii anasema kwamba si vous détruisez le péché, vous devez détruire les attributs, n'est-ce pas? Vous ne pouvez toucher Vous ne pouvez traiter du péché sans toucher à ceci. Donc, quand vous touchez à ceci, vous aboutissez au péché. Unasikia vizuri? Kama ukianza kuangamiza matunda ya zambi, utafikia hadi kwenye shina ya ile zambi. Sawa?
Amen.
Ainsi, si vous détruisez le péché, alors vous détruisez la chose entière. Et maintenant, vous dites la maladie. Unasema vema magonjwa ama ugonjwa. Quelquefois, vous devenez très malade et vous dites, ai-je péché? Sio kweli? Mara nyingi tunajiuliza, mtu anapokuwa na magonjwa, eske anajiuliza, je, kuna sehemu ambayo nilifanya? Si ndio nabii anatuambia kwanza, kitu cha kwanza kabla ya kulaumu shetani unachunguza kwanza. Je, haya magonjwa ambayo yamenitokea, kuna jambo ambalo nilifanya ambalo liko kinyume na neno? Unajiuliza. Au ni jaribu ambao Mungu anataka aniongezee tena kwenye hatua nyingine ya Ukristo? Unasikia vizuri? Ndio nabii anasema hapo. Vous dites la maladie. Quelquefois vous devenez très malade et vous dites, ai-je péché? Unapokuwa mgonjwa unajiuliza, eske nilifanya dhambi? Kuna sehemu ambayo nilikanyaga neno? Sawa?
Amen.
Nabii anasema, oh, il se peut que ce ne soit pas vous qui avez péché. Unasikia vizuri? Ule ugonjwa ambao uko nao wewe, yawezekana sio wewe ambao ulifanya ile dhambi, ulifanya dhambi ili kwamba ule ugonjwa ukupate. Unasikia vizuri?
Amen.
Ndio maana Yeremia alilalamika. Baba zetu ambao waliishi kabla yetu hawako, lakini maovu ambayo walioyafanya yanatufuata hadi leo. Hatukusoma hapa Maombolezo?
Amen.
Nasikia huku?
Sawa.
Unaweza ukajiuliza, mimi hakuna sehemu ambayo nilifanya dhambi, sijakosea neno. Sawa? Lakini hii ugonjwa uko nani, mbona unanitesa hivi? Na Biblia inasema yawezekana hukufanya dhambi, lakini uko na huo ugonjwa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko tunaelewa nabii. Tunaenda malizia somo yetu hivi. Uelewe sasa nabii kenye anataka aseme hapa. Il se peut que ce ne soit pas vous qui avez péché. Inawezekana sio wewe ambaye ulifanya dhambi ili kwamba upate hayo magonjwa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sikie. La maladie est punie sur les iniquités des parents sur les enfants et sur les petits-fils et sur leurs arrière-petits-fils jusqu'à la troisième et à la quatrième génération. Unasikia nabii?
Amen.
Yawezekana wewe haukufanya ile dhambi, lakini kwa sababu uko mulinye ya wazazi wako ama ya ukoo ambao ulifanya madhambi kule, ndio maana unapata yale magonjwa. Unasikia vizuri? Yaani kuna magonjwa mengine ambayo watu wanayapata, si kwamba wewe ni mtenda dhambi, lakini unayapata kwa sababu ya magonjwa au ya dhambi yenye babu yako mzaa babu aliyafanyaga zamani, inakuja kukupata wewe. Tunasikia vizuri?
Amen.
Unasikia Yeremia sasa ko Lamentation? Sawa?
Amen.
Baba zetu walifanya nini?
Walitenda dhambi.
Sikia hapa niisome tena. Maombolezo. Ya. Tunasikia nabii? Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 hapo. Baba zetu walitenda dhambi. Unasikia anasema?
Amen.
Baba zetu walifanya nini?
Walitenda dhambi.
Je, alikuwepo Yeremia? Lakini walifanya dhambi. Yaani hii baba zetu ina maana ni linye ukoo ambao Yeremia alizaliwa. Walifanya
dhambi
na hawako tena. Anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Na sisi tumeyachukua maovu yao. Unasikia? Maovu ya mababu inakuja kwa watoto.
Kwa watoto.
Pourquoi? Kwa nini? Baba yangu wakati alipokuwa nazini na wasichana, mimi sikuwepo. Kwa nini nipate adhabu yake? Unasikia vizuri? Unaipata kwa sababu ulitokea mwile damu yake. Tuko tunaelewa?
Amen.
Ndio maana Mungu alisema kwamba hukumu yenye atakuwa na hukumu wale watoto haramu itakuwa hadi siekle 4, hadi miaka 400. Wale watoto hawatakuwa wanaingia, hawaruhusiwi kuingia kanisani. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sikia nabii. Yawezekana si wewe uliyekwenda kufanya hiyo dhambi, lakini uko na yale magonjwa. Yaani kuliko Mungu alianza kupunir kwanza wale wazazi, na ili hukumu tena inaendelea kizazi baada ya kizazi hadi inafikia kwako wewe mwenye unaumwa wewe. Unaanza jiulize, mimi eske mimi nilifanya dhambi? Kwa nini nipate hukumu juu ya mtu mwingine? Si ndio tunasema
Amen.
mtoto wangu ndo alienda iba, kwa nini mzazi afungwe?
Ndio.
Si ndio hivyo? Unafungwa kwa sababu iko na damu yako. Unasikia vizuri?
Amen.
Ndio ilivyo hata huku Marekani huku. Mtoto akipiga risasi, akiuana kwa risasi, nyewe wazazi mnafungwa. Mnafungwa. Ile risasi, ile bunduki aliitoa wapi? Ina maana mlikuwa mnaweka sehemu ya yeye kufika na kuichukua ili aenda uwe watu. Tunasikia vizuri? Utafungwa vizuri sana. Ndio hii. Dieu punissait les iniquités des parents à leurs fils. Il se peut que ce ne soit pas vous qui avez péché, mais souvenez-vous, la maladie est punie. Lakini kumbuka kwamba ugonjwa huu ulikuwa unaadhibiwa juu ya maovu ya wazazi. Magonjwa hayo ama ugonjwa huu ulikuwa unawekwa juu ya wazazi. Ule ugonjwa ambao ulikuwa juu ya wazazi ulikuwa unatolewa adhabu juu ya watoto wao ambao wanazaliwa baadaye. Tunasikia vizuri?
Amen.
La maladie est punie sur les iniquités des parents sur les enfants et sur les petits-fils et sur les arrière-petits-fils. Tubinda machu. Sawa? Inaanza kwa wazazi, wazazi inaenda kwa watoto, kwa watoto inaenda kwa wajukuu, baada ya wajukuu wajukuluzi na kadhalika. Unasikia vizuri?
Amen.
Nabii anasema jusqu'à la troisième et à la quatrième génération, hadi kwenye kizazi cha tatu na cha nne. Mungu vyote ana hukumu. Unasikia vizuri?
Amen.
Vous voyez, mnaona? Et c'est seulement la dégradation du corps humain et le péché qui s'amoncelle et ainsi de suite. Sawa?
Amen.
Nabii anasema hiyo ni upotovu tu wa miili yetu, la dégradation, maadili yameshuka. Sawa?
Amen.
Maadili yameshuka.
Yameshuka.
Yaani ni zambi juu ya zambi ambazo zinaongezeka kwenye nyakati baada ya nyakati. C'est comme le maladie vénérienne et ainsi de suite qui se transmettent sans cesse. Nasikia nabii anavyosema?
Amen.
Maladie vénérienne. Unajua vénérienne? Ni ile magonjwa ya maambukizi kama ile ya ukimwi. Tunasikia vizuri? Ndo maladie ile vénérienne. Sawa?
Amen.
Kwa sababu vénérienne, sikia révélation hapa. Hii vénérienne inakuja muneno Venice. Sawa?
Amen.
Hii vénérienne hii inakuja muneno Venice. Na Venice alikuwa ni mungu wa kike ambaye alikuwa anatumiwa na Warumi kule kama vile malikia mrembo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndo alikuwa Venice. Ndo kulitoka neno vénérienne, la maladie vénérienne. Magonjwa ya maambukizi ambayo yanatokana na kujuana kimwili. Sawa? Ile kuanguka ile kunaleta maambukizi. Mtu anapata ukimwi.
Anapata kisonono, anapata kaswende. Ndo hii la maladie vénérienne ambayo inatoka kwenye Venus. Sawa? Na hii Venus si ni sayari? Hakuna sayari ambayo inaitwa Venus. Yaani la déesse romaine de la beauté. Tunasikia vizuri? Ndo kwenye waliemprunter hili jina. Yaani alikuwa mungu wa kike wa urembo. Yaani yeye alikuwa pale, tunaweza tukaita aje kwa leo? Mgawaji wa mapenzi. Yaani yeyote anakuja anampa mapenzi kwa sababu yeye alikuwa ni mrembo. Sawa? Sasa ile kupana pana ile ndio ikaleta hii jina la Venus. Yaani anaambukizana ile pepo ya kupenda kuanguka na watu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko tunaelewa? Nabii anatoa mfano hayo magonjwa, hii ni magonjwa ambayo na yenyewe yanaenda vizazi kwa vizazi.
Amen.
Yaani yanatoka kwenye kizazi hiki inaenda kwa kizazi kingine. Unakuta mtu naye anakuwa na ile pepo ya kupenda kuanguka anguka ovyo ovyo hivi. Sawa?
Amen.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Nabii anatoa mfano, c'est comme le maladie vénérienne et ainsi de suite qui se transmettent sans cesse. Magonjwa hayo ya maambukizo ambayo hadi leo yanaendelea kuambukizana bila kikomo. Ndio maana unakuta watu hapo wanaanguka ovyo ovyo, iko na mzungu, iko na black, iko na mchina, iko na mspanish. Frere anaanguka wa Spanish na wazungu na huko na huko. Magonjwa ya maambukizi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Wewe unafikiri tuko uko na mume wako, kumbe anakuletea magonjwa kule. Naona ikaia ile pale frere, najua iseme tu tunyenyekee. C'est faux. Tunasikia vizuri? Frere akikuletea magonjwa ya ukimwi kule, yaani inakuwa mwanzo na mwisho. Hakuna kuonana naye, binaishi. C'est frère Branham. Tunasikia?
Amen.
Ni Branham ndo anasema. S'il t'amènerait les maladies, hein? Ndo nabii anasema kuma seconde vie. Nabii anasema vous allez les repousser. Unamfukuza. Toka. Usinisogelee. Ukishajua frere iko na ukimwi, hata siku moja msishae naye, utakufa. Merci Seigneur. Tunasikia vizuri? Anakuletea maladie vénérienne, utakufa. Avant le Dieu de Branham ata oh Mungu wa Colombe bongo. Hauna maarifa ya neno, utakufa, batakuzika. Hauna maarifa ya neno. Tunasikia vizuri?
Amen.
Oh, ndo mume wangu ambaye tulifunga naye ndoa na pastor alituunganisha hapa. Eh?
Amen.
Alituunganisha hapo leo na neno inatuambia kwamba mwanaume mwanamke hana mamlaka juu ya mwili wake. C'est faux. Unaelewa vibaya. S'il t'amènerait les maladies, Branham anasema mfukuze. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ufanye nini?
Fukuze.
Anabakia mme wako wa naziri tu, lakini kushia naye haiko neno. Utakufa na magonjwa ya kuambukizwa. Unasikia vizuri?
Amen.
Oh, chéri chéri, utaona, utalia. Merci Seigneur. Kifrere kinaenda anguka anguka kule na Wachina kule. Anakuja kwako, anaenda. Unajua ule mchina mwenye alienda anguka naye, unafikiria anguka na wangapi kabla yako? Unajua? Unamjua kama alianguka na wangapi ule Spanish? Ule Mwespanyola ambaye unaenda anguka naye kwa hoteli ule. Unajua alianguka na wangapi kabla yako? Nazinzia. Tunasikia vizuri?
Amen.
Alafu wewe unakuja tu na unabeba magonjwa ya maambuki. Branham anasema ni magonjwa ambayo hayaishi hadi leo yanaendelea. Watu wanaambukizana hayo magonjwa ya ngono. Branham huyu. C'est comme les maladies vénériennes, magonjwa ya ngono ya kuambukizana. C'est comme les maladies vénériennes, ainsi de suite. Na kadhalika, qui se transmettent sans cesse. Hadi leo Watu bako wanatembea humu, kumbe waisha kuwa viozo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Unaona baba kakola, kumbe anakuvutia wende ukapate shoko. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ukapate moto. Unaenda vile na ukifu unaenda kuzimu. Tunasikia vizuri? Tuko nasikia unaenda kuzimu. Sikia nabii 277 sasa. Il y a quelque temps ici, kuna muda fulani uliopita hapa maskanini, unasikia?
Amen.
Un médecin réputé d'ici avait reçu deux filles qu'on avait amenées et qu'il a examinées. Hapa mjini kwetu palikuwepo na daktari mmoja ambaye alipokea mabinti hao wawili wawili ambao alienda kuwapima. Tunasikia vizuri?
Amen.
Et elles allaient devenir aveugles, na wao wangekuwa
Vipofu.
Wafie wadada mabinti wawili ambao walienda kupimwa kwa hospitali wakaonekana kwamba wanafikia hatua ya kuwa wakuwa vipofu. Elles allaient devenir aveugles. Et on a découvert qu'il s'agissait d'une maladie vénérienne. Nasikia huko, eh?
Mm.
Mganga walipoenda kumpima, alipokwenda kuwapima kule, akawakuta kwamba wanafanya nini? Wana magonjwa ya maambukizi.
Maambukizi.
Pia hata upofu nao ni magonjwa ya nini? Unasikia vizuri? No, unaona kabinti, wewe unaona eti ni mafyeri anavaa mali. Hapana. Sawa?
Mm.
Iko na magonjwa génétique ile. Ni magonjwa génétique ndio maana anavaa umadineti kwa mweupe ile awe anaona vizuri. Anaanza elekea kuwa kipofu. Haiko prestige. Unasikia vizuri? Oh, naenda msoko tu na mimi nitanunua kadineti kwanza, kamiwani kamweupe kwanza. Ona huyu. Ile iko na watu wao special, ndio maana wanaiweka msoko. Unasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sawa? Il s'agissait d'une maladie vénérienne. C'était des jeunes dames aussi pures et d'une moralité aussi meilleure que possible. Na Biblia inasema hawa mabinti hawa walikuwa mabinti wazuri wenye tabia njema, lakini wakaonekana wana magonjwa ya maambukizi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Huko tunaelewa?
Amen.
Na ndio maana Biblia inakwambia hata kama uko Mkristo unaweza ukawa na magonjwa ya urithi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hata kama wewe uko Mkristo unaweza ukawa na magonjwa ya urithi. Sawa?
Amen.
Sio kwamba eti ulienda anguka kule. Ile kuzaliwa tu. Damu ambayo umeipokea inakuletea na magonjwa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Nabii anasema, eski iko naeleweka?
Mm.
Nabii anasema c'était des jeunes dames aussi pures et d'une moralité aussi meilleure que possible dans cette ville même, katika jiji hili ambalo tuko tunahubiri, yani kule Kentucky kule.
Mm.
Elle devenait aveugle toutes les deux, wakawa vipofu bao. Tunasikia hawakufanya dhambi. Kwa tunasikia
Amen.
Hawakufanya dhambi,
Dhambi.
Lakini wakawa vipofu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Elle devenait aveugle toutes les deux et on ne savait que faire. Na hapakujulikana, hawakujua namna gani wafanye. Tunasikia vizuri?
Amen.
On savait que faire. Sikia, on leur a procuré des lunettes et elles ont aussitôt abandonné. Tunasikia vizuri?
Amen.
Wakawapelekea miwani ili waanze vaa Ili wao angalau wanaona vizuri. Wakakataa kuvaa zile miwani ambao walioletewa pale. Unasikia vizuri?
Amen.
Elles ont aussitôt abandonné et on leur fit faire des tests de sang. Nasikia huko eh? Haikuishia hapo, wakaenda pima damu, wakaenda pima vipimo vya damu, waangalie chimbuko la haya magonjwa ni nini.
Vya damu.
Unasikia vizuri?
Amen.
Wa vijana wa binti wazuri hivi wanaanza kuwa wavege aje? Unasikia vizuri? Wenye maisha mazuri, sawa, wasafi, lakini walijikuta ni vipofu. Unasikia nabii?
Amen.
Siki. Sawa, eh? Wakati walipoenda kufanya vipimo vya damu, on leur fit faire des tests de sang et c'est là qu'était la chose. Unasikia huko? Na kupitia kwenye kipimo cha damu ndo kulikuwa tatizo. Nabii asema et ils ont cherché à comprendre d'où cela venait. Et c'était leur arrière-grand-père. Vous voyez? Vous y êtes? Mpo?
Amen.
Nasikia nabii? Wakaenda gundua kwenye damu yao, kumbe muko mchanganyiko. Ile damu ambayo wako nayo ambayo ilisababisha wao wawe vipofu ilitoka kwa babu mzaa babu. Unasikia vizuri?
Amen.
Et ils ont cherché à comprendre d'où cela venait. C'était leur arrière-grand-père. Unasikia?
Amen.
Ilikuwa kwa babu mzaa babu yao ndo alikuwa na huu ugonjwa, ndo mwanzilishi wa kuleta huu ugonjwa wa nini? Wa upofu. Na kanda inaisha. Kanda inaisha, inafika mwisho. Page non enregistrée inaisha. Tunasikia?
Amen.
Uko Mkristo, una Roho Mtakatifu, lakini uko na jeni za baba yako. Zile jeni, tunasikia vizuri? Sio zile jeni za wewe kukaa unaishi na kunywa pombe na uzinzi na nini. Hapana hiyo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ulisikia hao ambao walikuwa na jeni hao, ulisikia walienda kunywa pombe? Tulisoma hapo walijichafua, lakini walikuwa na magonjwa.
Hapana.
Na Branham wengine walivyokuwa na hizo pepo waliombewa ikatoka. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo hata hiyo nayo ikiombewa inatoka. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sawa?
Amen.
Kwa tuache tunasoma ujumbe moja. Hii ingine ya wanaharamu tunaviacha. Tutakuwa tunavisoma pale ambapo Mungu akituongoza, tunachukua moja moja ili tumalize somo yetu leo. Kuvamiwa kwa Marekani. Tunasoma hii ujumbe ya mwisho. Kuvamiwa kwa Marekani. Ishakuwa na ngapi? Na 20 dakika 4 tunamaliza. Fika saa 6:30 tunamaliza. Kuvamiwa kwa Marekani, aya 213. 213, ngoja niangalie hapa.
Nakuwaga moya tu. Nakuwaga moya.
Ni moya, iko moya tu.
Yesu. Nabii anasema hivi 213, 14, anafupisha fupisha. Hebu ingia kanisani, mahali ambapo watu wote, sawa.
Amen.
Hapa tunaongelea habari ya mazingira. Mazingira nayo ina uwezo wa kubadilisha mtu. Unasikia vizuri?
Amen.
Mazingira, unakuta mtu alikuwa mzuri, lakini mazingira ambayo ameenda kuyakuta kule ikambadilisha akawa vingine. Sawa?
Amen.
Ndio hapa anasema kwenye 13 anasema eti acha mtoto wako sehemu fulani tu, akirudi utajua kama alikutana na nani. Sawa?
Amen.
Ndio hapo. Na anasema ukiingia kanisani, hebu uingie kwenye makanisa ya Roho Mtakatifu ama makanisa ya Kipentekoste wanavyoyaita. Hebu kila mtu awe low, wao wanakimbia na kutikisa kichwa chao huku na huku. Mchungaji anafanya hivi. Nasikia huko?
Amen.
Mchungaji akivaa kishapo cha Branham, kanisa yote inaiga. Hawachukui Roho Mtakatifu, wanachukua roho ya nani? Ya mchungaji.
Ya mchungaji.
Frère, ni Branham nani? Frère Branham naye alikuwa hapana. Hiyo miaka yote kwa nini ulikuwa uivai?
Mm.
Lakini kwa sababu mchungaji wako ameanza kuivaa na wewe unaanza vaa. Alafu wanarembesha eti kwamba Branham naye unachukua tabia roho ya mchungaji wako, haiko tabia ya Mungu. Tunasikia vizuri? Sio roho wa Mungu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Pastor akifanya hivi, waamini nao wanafanya hii hivi. Sio kweli?
Mm.
Kanisa, mchungaji kama ni wa majasho, waamini wote watakuwa na jasho.
Najua.
Mchungaji kama ni wa upole, waamini wote watakuwa na upole.
Okay.
Mnapokea roho wa mtu, hamjapokea roho wa Mungu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tunasikia nabii?
Amen.
Ndio nabii akasema kwamba kuliko watu wapokee Roho Mtakatifu, wanapokea roho za watu, wanapokea roho za wachungaji wao.
Mm. Mm.
Ndio maana unakuta watu hawaendelei kiroho. Wakifika sehemu wanasema mchungaji wetu hakutufundishaka hii hivyo. Wanafuata venye mchungaji alisema, lakini hawajafuata kenye neno ilisema.
Alisema. Mm.
Sisi tuko dela ya wachungaji. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sisi waamini tunafuata vitu ambavyo viko juu ya wachungaji. Tunafuata neno. Sawa?
Amen.
Tuko tunaelewa?
Amen.
Kwa sababu na wewe anasema maadamu mchungaji wako iko nyuma ya neno, unakuwa pamoja naye.
Mm.
Lakini akiacha neno na wewe unamwacha, asema nabii.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Ukiona anaenda kinyume ya neno na hataki kubadilika, achana naye. Sawa?
Mm.
Wao wanakimbia na kutikisa kichwa chao huku na huku. Mchungaji anafanya hivyo. Angalia kanisa lote likianza kufanya jambo lile lile. Hebu mwanamume au watu waamke na kufanya tu mambo ya kuchukiza ama chochote kile. Angalia kitu hicho chote kikifanya jambo hilo. Ingia mahali ambapo mchungaji ni mkavu kweli kweli na baridi, angalia kundi lote likifanya jambo hilo.
Mm.
Unaingia katika mazingira hayo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tunaruka hii. Hiyo tushaka visoma. 234 nasema hivi. Nilisimama kwenye ujirani wetu hapa juzi juzi. Sina kitu zidi ya majirani wetu, lakini ninaweza kuona watoto wetu wadogo. Mke wangu alikuwa analia. Daktari fulani wa mji huu, msichana wake mdogo alikuwa anatembea na msichana wangu mdogo.
Unasikia huko eh? Marafiki. Msichana wa ule daktari na binti wa Branham. Unasikia vizuri? Walikuwa na rafikiana, urafiki wa ujirani. Ni vibaya? Sikia Branham sasa. Msichana wake mdogo alikuwa anatembea na msichana wangu mdogo, nao walipendana mpaka walipopata kujua ya kwamba jina lake ni Branham. Walipokuja ni mtoto wa Branham, usiwe na urafiki na siki. Walipopata kujua ya kwamba jina lake ni Branham, naye alikuwa ni mtoto wa kasisi Branham, hilo lilitosha. Huyo msichana mdogo asingeweza kutembea na msichana wangu mdogo tena. Jamani, niliwaza vema, sawa sawa. Nasikia tunakatiisha, hatutasoma tena hivi. Sawa.
Amen.
Wale watoto walikimbia waliposikia tu ni binti wa Branham, wanajua ukali wane. Tunasikia vizuri? Ushirika ukaishi. Hakuna ushirika wa giza na nuru. Tunasikia vizuri? Na Bwana abariki hayo machache. Tunamaliza. Ingine tumeyaacha, tuishie kwanza hapo. Nabii alisema hatuwezi maliza wema wa Mungu. Uko mingi sana. Tunaweza kuja kesho hapa tena, vingine vinakuja hivi hivi, vingine vinakuja, vingine, yaani ni kidogo kidogo tu. Angalau tupate kiini na kusudi la Mungu kusema anapotupatia somo fulani, ndo kikubwa, kama kisha alivyotuambia kwenye nyakati saba za kanisa. Lengo ya kuhubiri ni kwamba tuwe na uhusiano wa kibinafsi na nani? Na Mungu na Yesu Kristo. Ili kuwa kondoo mzuri, unapaswa upate mtu mwenye atakuhubiria na kufundisha ndo kondoo atasikia sauti ya nani? Ya Mungu. Si ndio nabii alisema? Hakuna wa kuvuta hili. Mimi nakwambia hadi hapa kusimame mtu awahubiria neno, ndo mtaelewa neno. Bila hivyo hakuna, itakuwa ni bilingi bilingi. Confusion itaingia. Unasikia vizuri?
Amen.
Confusion itaingia, utata, mtashindwa. Si nilitoa mfano hapa Rebeka na Joseph, eh? Tukubali nani ndo nabii sasa baada ya Abrahamu? Kwa sababu na Rebeka naye baba yake alisema atakuwa nabii wa kike. Tunasikia? Billy Paul akaenda kuoa mpagani. Tufafanulie hii. Tunasikia vizuri? Pamoja? Eh?
Amen.
Tusimame.